Dada Sika, nifanyaje? Munielekeze jinsi naweza fanya, munielekeze nyinyi wenyewe tu, mpime kwanza kunielekeza nifanyaje, niwafanyaje mimi.
Wacha Ndiyo, ndiyo.
Niko Afrika na mwe mkunji wa tatu.
Ndiyo, ndiyo.
Baba waongezee miaka miaka na miaka katika mji wa tatu, miaka na
Jamani, jamani, jamani,
nisemaje mimi, nisemaje? La kusema nachoka, sina kuanza mwanzo mpaka mwisho, sina.
sina, sina kabisa.
Kama Biblia ilisema kuliko mwisho kuliko mwanzo. Ya, machozi yanatiririka mumacho Enoke.
Jamani bibi ya
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Karibu, karibu, karibu bamme wangu jameni, eti karibuni waume wangu jameni, niwapeni nini?
Asante, asante.
Karibuni.
Asante sana.
Ya, usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa na Tano Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. Bana, leo tumemletea bibi surprise nyingine tena ya gesi hii hapa. Tunataka aweze kutupikia mapishi yake leo tunatamani kuila. Tumemletea chakula ambacho ni chakula cha wazungu tambi. Tumemletea tomate pamoja na hela. Tunataka bibi aweze kutupikia, twende tumekula kabisa. Kupitia Sadi TV bana, tunafanya kitu ambacho kinaonekana mbele za watu. Bana Enoke, brother Enoke, hicho ambacho umeweza kukifanya, Mungu akuzidishie. Pale ulipotoa hichi paongezeke na kingine. Lakini pia ambao wanatufuatilia hapa Sadi TV, kama dada yetu ambaye anaitwa Da Priska hapo USA, anatufuatilia muda wote na saa yoyote. Kipindi kikishapanda tu yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoa comment na pia kuangalia. Bana, tunakushukuru sana kwa big up sana kwa kile ambacho unaweza kukifanya. Na bibi bana, nataka uweze kutupikia leo.
Ndiyo.
Uweze kutupikia. Kaka yetu Enoch amesema kwamba utupikie tuone jinsi unavyopikaga. Sasa nataka uanze kukata kwanza tomate. Unaona eh? Ukate vitunguu, mimi nitakuashia gesi. Pamoja na mafuta tuweke hapo.
Ni sawa.
Bibi anaanza kukata kitunguu. Tunaanza na kimoja baada ya kingine.
Moja baada ya kingine.
Sasa hapa nimeona nimsaidie, maana bibi akisema kwamba afanye mwenyewe tutakesha.
Naweza kesha mikono inakuwa mizito.
Sasa hapa jamani,
Ndio hii inaenea tu,
ngoja tufanye hivi.
hii inaenea tu.
Kazi ni kusaidiana. Sasa nataka uweze kutuwashia gesi hapa, na mimi nikiwa nakusaidia huku. Nataka nikusaidie huku na wewe ukiwa unanisaidia kuwasha nini? Kuwasha jiko la gesi. Zungusha kidogo kidogo, hapana huku, unawasha huku juu. Kwa hapo juu sawa. Unaona eh? Tayari. Unaweka mafuta, anaweka mafuta bana. Usiweke mengi sana.
Ni mengi. Nipunguze.
Punguza kidogo. Punguza kidogo. Ni mengi sana. Tunaweka moto wa taratibu kabisa, sije tukaunguza.
Ndiyo.
Nataka leo bibi, sawa. Chana sasa huu mfuko. Chana huo mfuko. Chana huo mfuko. Chana huo mfuko. Haya, vunja sasa hivi, vunja hivi, vunja. Vunja hapa katikati. Vunja.
Ni vizito.
Vunja. Wacha mwaga sasa humu. Ehe.
Nitapiga mwenyewe.
Leta sasa hizo tunguu. Vitunguu mwagie humu. Ehe. Vitunguu mwagie humu. Unatumia kisu?
Njoo nivikusanyishe pamoja.
Haya.
Yesu wa Nazareti.
Wacha. Mapishi ya bibi leo tunayala. Mapishi ya bibi leo tunayatumia vizuri. Tunaendelea na upishi. Bibi anataka aweze kutikisa kwanza kwa muda mchache, alafu baadaye tunaendelea. Bibi, ushawahi kupikaga kweli? Yaani maana natamani nikule chakula chako.
Utakila tu kwa sasa hivi utakila.
Ni kitamu.
Chakula chenye utakila.
Maana jinsi ninavyoona hapa.
Ni kwa sasa hivi tena. Yani utaikila kweli.
Wacha. Sawa. Wacha. Mapishi ya bibi leo lazima ni yale. Tikisa. Tikisa.
Nimefikia mrefu sana.
Ngoja tumsaidie bibi eh? Tumsaidie kukatakata kwanza.
Kata, kata.
Weka sasa, weka sasa. Weka sasa. Weka sasa. Haya. Ngoja tusaidiane na bibi kupika. Chakula chetu sasa hivi tu kitawiva. Usiseme eti na mimi sikuweka, ngoja niweke na mimi.
Weka, sio mbaya ya kwamba.
Bibi, nimekusaidia leo.
Kusaidiana ndio mzuri.
Napika na mke wangu.
Maisha ya leo ni kusaidiana.
My baby, my honey, my sweet.
Maisha ya leo ni kusaidiana tu.
Tunasaidiana.
Mke na mume ni kusaidiana.
Naona ngoja tumalize kabisa vyote, tumalize. Ngoja tuweke vyote kabisa. Unaona? Sasa hapo ni mwendo wa kugeuza. Bibi anza kugeuza. Geuza sasa.
Imeshajaa hivi. Naweza kugeuza.
Geuza sasa.
Hapana. Linakuwa mingi sana. Ungeacha nusu.
Hapana.
Tulitia mbaya. Ungeacha nusu.
Hapa tunaongeza maji kidogo. Tunaongeza maji kidogo. Haya, sasa hapa tunataka tuweze kufunika. Ili sasa tuweze kupata chakula kizuri ambacho tumeshirikiana na bibi kupika. Tunakisubiri sasa kwa muda mchache. Sasa hatimaye tumemaliza upishi wetu. Tunataka aweze kufunua ili tuweze kujua. Bibi, onja kwanza.
Naonja.
Vimeshawiva.
Vinaiva.
Ni vitamu.
Ni vitamu.
Wache. Sasa nataka uweze kufunua ili watazamaji waweze kuona kabisa vimewiva. Wache.
Hawajaiva.
Na tunazima kabisa. Tunazima.
Usiwahi kuzima tuone.
Tunazima. Unaona? Tambi hizo hapo.
Tambi ndio hizi.
Bwana. Wacha.
Tambi ndio hizo.
Wacha.
Ndio hizo.
Sasa ni muda wa kuleta sahani na kuleta meza yetu tunaweka hapo, anatupakulia mwenyewe. Bibi, ngoja tutoe sufuria, weka sufuria hapo. Nyanyua kabisa uweke hapo.
Tutapika na wali.
Hapo.
Tutalia wali au?
Anauliza, mtalia wali? Maana
zenu sasa jamani.
Wacha. Amesema anauliza kabisa atupikie na wali. Lakini sasa leo bibi, sisi tunataka tule tu nani tambi peke yake. Labda hiyo vingine tutakuachia pamoja na utuwekee sasa meza hapo. Maana tumeshamalizana na hili hapa. Gesi yako, jiko lako la gesi, ngoja tuliweke hapa.
Liweke hapo.
Sasa Meza yetu hii hapa.
Yo mama, mtakulia na nini?
Wacha, lakini
Vijiko ndio Yesu.
Pakua sasa. Bibi anasema eti vijiko hamna, lakini tutatumia hivyo hivyo mikono.
Vijiko.
Unaona?
Mtanawa mikononi mnakula hivyo.
Unaona? Kuna sahani yangu na sahani yake.
Kila mtu na sahani yake.
Unaona? Sahani yangu na sahani yake. Mtazamaji, angalia kabisa. Unaona? Unaona mapishi hayo? Unaona? Bana, unaona? Unaona?
Tutie hii ingine iwe sana. Iwe ya
Wache.
Mtalia.
Unaona?
Niwapigie ugali au wali?
Hadi anauliza kabisa.
Wali au ugali?
Niwapikie chakula gani? Mnataka wali au ugali?
Ugali.
Mbona kila kitu kipo. Bibi.
Wali au ugali?
Sasa hapa ishia hapo bibi, ishia hapo, tutakula hadi turizike. Hapa sasa jamani, ni mwendo wa kunawa kwenye mikono, maana mimi nimetenga kila kitu hapa hapa. Kila kitu nimekitenga hapa. Bibi hapo tayari, hapo tayari. Nao sasa mikono kwanza. Tule. Nao kwanza mikono.
Tuchukue savo.
Nawa mikono.
Tuchukue savo.
Hadi sabuni. Natumia bana, kunawa mikono tunatumia sabuni kwanza.
Savo.
Kameramani onyesha huku, onyesha, onyesha, onyesha.
Juu ni majambo jambo, watu iko wanapandana panana majambo.
Unaona? Wamesema corona imekuja, kwa hiyo tunanawa mikono kupitia sabuni.
Inarudi tena, yenyewe inarudi.
Na mimi kwanza, na mimi nitanawa hivyo hivyo.
Na wewe nitakupa savo.
Utanipa savo. Yaani hicho ni Kifaransa, unajua Kifaransa?
Ya.
Kama unajua Kifaransa basi unakutana na savo.
Na savo.
Savo. Ndo savo yenyewe hiyo sasa. Hapo tayari. Na mimi sasa bibi. He he.
Na wewe sasa.
Na mimi sasa. Nataka nile kabisa.
Niwasongee ugali au niwapigie wali?
Unaona? Unaona huko bibi anauliza.
Nitakula na waulizeni jameni.
Mwagia kidogo, mwagia kidogo, mwagia.
Fanyaje?
Ehe. Ngoja na mimi nisafishe mikono yangu. Ehe. Bashe. Wana watazamaji, ngoja tu lazima mtalamba vidole. Huku msije huku. Bana bibi, hapo tayari.
Na.
Sasa ni mwendo wa kula. Ya, sasa bibi, tukiwa tunakula nataka tuwe tunazungumza.
Tuzungumze, sikatae.
Kipindi ambacho ulikuwa huko Kongo, labda ulikuwa unaishi Kongo sehemu gani?
Mimi nilikuwa naishi Kongo kabisa, ni pale Nundu.
Nundu.
Tukaishi Nundu. Baba akawahi kutoka Nundu ase tuikalie Mbogo. Ndio alipendezwa na mwingine wa Mbogo, tukaishi pale Mbogo.
Baba aliweza kuoa wanawake wangapi? Ambaye ni baba sasa kwangu.
Alikuwa Mkristo, baba alikuwa Mkristo Yona. Alikuwa na mama huyu huyu mmoja tu, Loi.
Mama mmoja.
Mama Loi, jina lake la ubatizo.
Sasa kwenu nyie mlizaliwa wangapi?
Sio tulikuwa wane. Mama alifua mingi sana. Tukabakia wane. Katika wale wane tena mkafa watatu, mitundu na bekia hivi.
Leo ndio umebaki.
Hivi hivi unaniona. Mitumbo letu.
Oh. Sasa kwa nini naoa kuzaa sana sasa?
Nilizaa watoto wawili wanaume na wakafa.
Wakafa.
Wayangu akafa. Ndio nilibakia hivi.
Na mume wako alikufa kipindi gani?
Miaka ndio siwezi jua, ni miaka ya kutosha. Watoto ndio walitangulia, baadaye naye Mungu akamubeba.
Na akambeba.
Kama ni Mungu, kama ni wanadamu, tunasema ni Mungu tu.
Labda kipindi hicho ambacho wewe ulipewa taarifa ya msiba ya mume wako ulikuwa wapi?
Pale pale kwangu tu kunyumba.
Pale pale kwako.
Mbweke wangu kwa mkwe. Kwa baba mkwe.
Kwa hiyo ina maana haukujaga naye huko kambini?
Ilikuwa hivi yasonga mbele havijulikani kama vitakuja.
Yasonga mbele.
Hata wala kuwazia. Pingana fi.
Hivi labda ukirudi Kongo utafikia sehemu gani?
Havikuwa. Mie nitabakia Nitarudilia pale kwa watoto yangu. Na watoto wa dada yangu alikuwa kufia hapa. Tulikuwa naye hapa hapa.
Hapa hapa.
Alizikiwa mki kama ndio ki banaita. Sasa wale watoto ndio viko Kongo.
Ndio.
Taenda tulia pale penye viko. Mungu akinijalia.
Kwa upande wa kwaya ulianza kuimba mwaka gani?
Mimi nilianza kuimba kwaya ningali naingia kanisa Sunday school pale Mbogo. Nilianzia Msimbaki.
Labda
Baba akaambia asema tuame Mbogo. Kutoka Nyundo tunahamia Mbogo. Vile vile nikaenda naye kwaya tu, sikuachana kabisa wala.
Na ulivyofika huku akakupokea vizuri kabisa kwenye kanisa.
Kabisa nilikuja na karatasi ya kanisa. Ya uimbaji.
No. Hivi changamoto gani ambao unaipata hapo kanisani labda?
Changamoto tu ya kuingiza, ya kusikia sikia kila saa neno la Mungu. Maandiko matakatifu. Katika neno, katika wimbo. Ndio vile.
Hivi kitu gani ambacho nakipenda sana kwenye kanisa?
Mimi kanisa napenda neno, kusikia neno, kusikia neno kupitia uimbaji. Ndio vile napendezwa navyo sana.
Ndio. Sasa katika huyu ambaye ameweza kufanya kitu kama hichi, huyu kaka yetu Enoke huko Marekani na wengine na wengine, maana kuna watu wengi ambao waliweza kufanya hivyo, wakina Zaina,
wakina Zaina,
wakina Wanja,
wakina Wanja, wakina Bya Mungu,
Bya Mungu. Walio wengi wamefanya hivi, wamekufanyia kitu ambacho labda hukukitegemea. Labda kwa usingizi ambao uliweza kulala kwenye ile godoro letu ile.
Sikutegemea. Sikuwa nategemea. Na tangu nilioa mzee wa Mungu wangu, tangu bufie butoto kidogo, nikaolewa.
Ndio.
Nikawa na makamu ya kusema anakuwa mwamba vile tunaitaga. Nilikuwa bado sijawahi kuona mambo kama haya, msaada kama huu. Hii ni hakika.
Yaani ndo mara ya kwanza unapewa misaada kama hii.
Hakika, hakika, hakika ya Mungu.
Hivi Huu mwaka 2026.
Ndio mwanzio. Ndio huu.
Utaukumbuka vipi labda kwa upande wako?
Nitaukumbuka. Mungu akinifikisha hapo tena. Nitaukumbuka.
Ndio.
Nitaukumbuka.
Labda kwenye kuimba kwako kwaya ushawahi kupata zawadi labda?
Wala, nasema wala, ndio mwenzio hii. Msaada toka
Yaani mwezi huu hapo kwa umepata zawadi nyingi.
Nyingi, nani bariki Mungu.
Basi kulingana na hivyo, Brother Enock ametuagiza. Bibi bana, japokuwa mmempa nguo lakini mnatakiwa mpelekee na hela ya mashono. Sasa kupitia hivyo tumesema kwamba mzigo wake huu hapa. Bana, mzigo wa Brother Enock huu hapa umefika. Huu hapa huu. 200,000 hizi hapa hizi. Ngoja tuzikabidhi kwenye mikono ya bibi.
Asante.
Yeah. Brother Enock huyo hapa amesema kwamba mimi bana nataka nile na bibi. Ndio hivi tumekula naye. Na yeye amekuletea kidogo hiyo hapo.
Mzee Enock. Mzigo wenyewe naishaupokea unakuwa mikononi mwangu.
Ndio.
Ninao kabisa mzigo huu. Enoke kijana, Enoke kijana wa Mungu. Sijue niseme nini kwa ajili yako. Machozi yanaanza tiririka macho. Tungekuwa hata tuko mwingine moja kwa ule mji wa tatu. Sijue ningefanya aje. Na ningekuwa na bimoja ningefanya, lakini mie niko huko Afrika na wewe uko mji wa tatu. Nifanye aje Enoki? Nipe kwanza mawazo, nifanyaje? Nikufanye aje mimi?
Ndio, ndio, bibi.
Yani ni yaani nachanganyikiwa. Enoke kama kijana Enoke mtumishi wa Mungu. Kanielezee kwanza, unielekeze inaweza fanya nini
Kuna kiongozi mwingine anaitwa Ohanja.
Uwanja.
Kuna Zaina.
Zaina.
Bana,
Ya Mungu. Nifanyaje?
Kuna dada Priska.
Dada Sika.
Priska.
Sika.
Priska huyo.
Dada Priska huyo hapo.
Dada Sika, nifanyaje? Munielekeze jinsi naweza fanya, munielekeze nyinyi wenyewe tu. Mpime kwanza kunielekeza nifanyaje, niwafanyaje mimi.
Ndio.
Niko Afrika na mwe mkunji wa tatu.
Ndio. Bibi anatamani kulia jamani, bibi.
Ya, machozi yanatiririka mumacho Enoke. Ya.
Yaani Mungu. Mungu huyu Mungu. Ungekuwa labda unasikia maombi yetu, basi ungetujibu hapa hapa. Au vijana ambao wapo huko wakina Enoke, wakina Wanga, wakina Zaina, wakina Da Priska.
Yaani Mungu wangu, nifanye nini kwa hawa vijana, wakina Zaina, wewe ndio kingo lao, kingo lao. Wewe tajiri wa matajiri Baba, utawatarajia mambo utakayowatendea wewe. Mungu wetu. Wewe si Mungu wa miti na majiwe, Mungu aliyo hai, Mungu mzima na uzima wake.
Ya, na wengine na wengine wakina Nestori, Kiongozi wangu, yani huyo kiongozi huyo Mungu amtangulie sana.
Nestori.
Ametununulia godoro, ametununulia viti, Na vinginevyo jamani.
Jameni, niseme nini mimi? Sina vya kusema, nachanganyikiwa mimi sina la kusema Mungu wangu kwa hawa watoto, hawa wajukuu, watoto wangu na wamama.
Jamani. Kiongozi Enoki, Mungu akutangulie.
Baba, waongezee miaka miaka na miaka katika mji wa tatu, miaka
Jamani, jamani, jamani.
Nisemaje mimi, nisemaje? La kusema nachoka.
Sina, sina.
Sina kuanza mwanzo mpaka mwisho, sina Kama Biblia ilisema kuliko mwisho kuliko mwanzo.
kabisa.
Na ni mwisho wangu wa karibu mie kuchukuliwa na Baba. Mbakie na baraka tele toka Bwana wetu wa mbinguni. Baba aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo huku juu ya mbingu na hapa chini ya jua. Ni yeye Baba yetu tu.
Ndio, ndio,
mwenyewe. Awape baraka.
Asante sana.
Awaongezee miaka na miaka na miaka na miaka kwa Yesu Bwana. Na siku zenu za mwisho mwende mtumie naye meza moja kama tunatumia na huyu kijana hapa, nanyi pia mbinguni mwende mtumie naye meza moja.
Asante.
Mshirike meza moja kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Yaani bibi anawaombea kila kukicha. Kiongozi Henoke tulikuwa tumeshakusahau lakini tumekukumbuka. Big up sana kwa hichi ambacho umeweza kufanya.
Asante Yesu.
Umetisha sana na Mungu akubariki kwa kile ulichokitoa, Kuongezeke na kingine.
sana.
Basi tunakula chakula lakini watoto wako pale. Watoto njooni kwanza, njooni, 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 njooni.
Tena
Watoto wameanza kunawa sasa. Wamesema bana, ngoja ngoja tule kwa sababu chakula kimepikwa, ili na sisi tuweze kusherekea. Kuleni, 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 kuleni.
Kuleni.
Kuleni sasa.
Na wewe nawa mikono miwili.
Chakula chetu hichi hapa.
Nawa na mkono.
Unaona? Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, nyuma kamera yupo Mason Creator, ndo anasababisha picha zetu aiza video zetu zinakuwa zina quality ya hali ya juu HD. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.